Karibuni katika uchambuzi huu mfupi ambao unalenga unamhusu balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald J. Wright. Jana alitwiti kwamba ana furaha kwamba TunduLissu ameweza kusafiri kuondoka Tanzania salama mchana huu kwenda kupata matibabu nje ya nchi, na anamtakia afya njema na kurejea kwema ili aweze kuendelea kuwa na nafasi muhimu katika maisha ya siasa za Tanzania. Lakini taarifa hizi inaelekea kwamba huyu balozi alikuwa hana taarifa kamili kuhusu safari ya Lissu, kwa sababu kama utakavyoona katika kipande kitakachofuata ni kwamba wakili wa TunduLissu yule Mr. Amsterdam amekanusha maelezo haya yaliyotolewa na balozi kwamba TunduLissu anakuja huku nje ya Tanzania kwa ajili ya matibabu. Na kama utakavyoona katika clip, katika mchanganuo huu, mimi natatizwa na kauli za huyu balozi na pengine zinaashiria kitu ambacho kwa mtizamo sasa nimekuwa nikijaribu kukitanabaisha kwamba utegemezi kwamba hawa mabeberu wanaweza kuwa na msaada ni vema ukatazamwa upya. Hii ni kauli ya kwa mujibu wa maelezo ya wakili wake TunduLissu Bwana Amsterdam. Amesema kwamba amekanusha madai ya balozi huyo wa Marekani kwamba Lissu ameondoka Tanzania kwa ajili ya sababu za kitabibu, yani kwamba safari hii ni kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, ambayo moja kwa moja inaonyesha kwamba balozi wa Marekani ametweet kitu ambacho sio sahihi. Na hivi vinaweza kuwa ni vitu vidogo lakini vina uzito, hasa kutegemea kwa kuzingatia hali halisi jinsi ilivyo nchini Tanzania kwa wakati huu na mtizamo wa wengi kwamba labda hawa mabeberu wanaweza kuwa na msaada katika kurekebisha hali jinsi ilivyo, kuzungumzia kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo hii ni kauli inasema kwamba TunduLissu hajaondoka Tanzania kwa ajili ya sababu za kimatibabu, yani kwenda kupata matibabu. Amejikuta yeye mwenyewe akiwa na wajibu wa kuondoka kwa sababu maisha yake yako hatarini. Serikali imeendelea na ukandamizaji dhidi ya upinzani na imekuwa ikitumia nguvu kubwa, na usalama wa TunduLissu umekuwa ni kipaumbele kwake, na hawezi kufanyia mzaha au kutochukua tahadhari akakamatwa tena au akaandamwa tena kujaribu kuuawa. Hii ni kauli iliyotoka kwa Amsterdam, yule ambaye ni wakili wa TunduLissu kwa gazeti la Nation la Kenya. Kwa hiyo unapata picha kwamba tamko la balozi huyo wa Marekani linakinzana na hali halisi, aidha kwa kuwa hakupata taarifa za kutosha au amekurupuka kuongea kitu ambacho hakielewi. Sasa tukumbuke tu kwamba huyu balozi Novemba 2, siku hiyo ambayo ilitakiwa kuwa na maandamano ya amani, alitwiti kwamba taarifa za kukamatwa kwa viongozi wa upinzani zinagusa hisia, na samahani, anatoa wito kwa serikali kuhakikisha usalama na usalama wa viongozi wa upinzani na kuacha hii kuwakamata ovyo ovyo na kuachia waliokamatwa, kurejesha mawasiliano na kufuata utaratibu wa sheria kwa wananchi wote. Hii ni tarehe 2, siku ambayo kulikuwa na ile maandamano ya amani ambayo hayakutokea. Kwa hiyo ndio ilikuwa taarifa yake. Na alisema hivi baada ya kukamatwa kwa Mbowe, Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, Mheshimiwa Lema, mbunge wa zamani kwa tiketi ya Chadema wa jimbo la Arusha mjini, pamoja na Meya Boniface, yule meya wa zamani wa Ubungo. Hawa walikamatwa siku moja kabla ya maandalizi ya maandamano. Kwa hiyo ndio huyu balozi akawa ametweet. Lakini taarifa hizi kuonyesha kwamba huyu mtu ni mnafiki ni kwamba siku ambapo Lissu alikamatwa, maana baada ya kina Mbowe kukamatwa, kesho yake tena Lissu alikamatwa. Lakini siku ambayo Lissu alikamatwa, Alikamatwa akiwa nje ya ubalozi wa Ujerumani, na alikuwa nje ya ubalozi wa Ujerumani baada ya kukataliwa maombi yake ya kupata hifadhi kwenye ubalozi wa Marekani. Kwa hiyo hapa huhitaji kuwa mjuzi, huhitaji kuwa shushushu, huhitaji kuwa jasusi kutanabaisha kuwa huyu balozi ni mnafiki, kwa sababu kama kweli aliyoyaongea tarehe 2 yalikuwa naguswa na kukamatwa kwa wanasiasa wa upinzani, kwa nini basi Lissu alipokamatwa ubalozi wake ulimkatalia hifadhi? Hili linajieleza wazi kwamba hapa kuna unafiki. Mtu ambaye ana upande mmoja anajitahidi kuongea kana kwamba anaguswa na kinachoendelea Tanzania, anaguswa na hali ambavyo ina wapinzani wanavyonyanyaswa, lakini matendo yake, kauli zake zinakinzana. Baadaye alieleza kwamba anasumbuliwa sana na matokeo na hali ilivyokuwa katika uchaguzi tarehe 28 siku ile ya kupiga kura na ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini leo amehudhuria huko Dodoma uapishwaji wa Rais Magufuli kwa maana ya kuwa kuhudumisha urafiki wa muda mrefu kati ya Tanzania na Marekani. Aliandika tweet hii baada ya kuwa mmoja wa mabalozi waliohudhuria katika uapishwaji wa Magufuli huko Dodoma, na nadhani alitoka tweet hii kama kuweka tu tahadhari kwamba watu wataweza kuhoji kama wewe ulikuwa unaonekana kukemea kuhusu matokeo ya uchaguzi na mwenendo wa uchaguzi, kamatwa kwa wapinzani, iweje sasa ukahudhuria? Kwa sababu kuhudhuria kule kuapishwa kwa namna fulani ni kuhalalisha kilichotokea, na hapa ndio imetafsiriwa kwa Kiswahili kwamba bado nasumbuka sana na mwenendo wa uchaguzi uliofanyika Oktoba 28 na ukiukaji wa haki za binadamu unaendelea, lakini nimehudhuria hafla leo Dodoma kutoa ishara kwamba uhusiano wa muda mrefu wa Marekani na Tanzania na watu wake hautetereki. Uhusiano huu usiotetereka ni kama unainufaisha serikali kuliko wananchi au vyama vya upinzani inapokuja katika masuala ya demokrasia, kwa sababu nchi hizi zina nafasi nzuri na muhimu ya kuieleza serikali ya Magufuli kwamba kinachoendelea si sahihi. Viongozi kama TunduLissu wana haki ya kuwepo nyumbani, wana haki ya kupewa ulinzi, wana haki ya kuishi, ya kuona wako salama katika nchi yao. Hawawezi kufanya ukimbizi katika nchi yao, hairuhusiwi kuonekana maisha yakiendelea katika hali ya hofu na uoga. Kwa hiyo hili ni swala ambalo mimi nimeliobserve na nimedhani ni muhimu kuongea nanyi, kufikisha ujumbe huu kwa sababu lina maana fulani. Kuna idadi kubwa ya watu wanaodhani kwamba hawa mabeberu ni ufumbuzi wa matatizo yetu. Na nimeandika hapa kwa mnaoendelea kuota vikwazo kutoka kwa mabeberu. Hivi ikitokea mtu ambaye una uhusiano naye wa muda mrefu akafanya uhalifu, bado utaenda kwenye shughuli yake kwa vile tu mna uhusiano wa muda mrefu? Rafiki ya mhalifu naye ni mhalifu pia. Guilty by association. Beberu wanawazuga tu. Hii ni tweet niliiandika kwa kurejea hii kauli ya huyu balozi kuhusiana na hizo habari, utetezi wake kuhusu kwa nini alikwenda huko Dodoma. Kwa hiyo nimalizie tu uchambuzi huu mfupi kwa kuwakumbusha ndugu zangu wa upinzani pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba mkombozi pekee ni ninyi wenyewe. Maandamano ya tarehe 2 ya amani yaliitishwa, watu wakaingia mitini. Kutegemea kwamba kuna lolote litatokea kwa mabeberu, kwa kweli wanaweza kusema porojo za hapa na pale, lakini ufanisi kwa kweli nadhani dalili ndio kama hizi mnaziona. Basi asanteni, nawatakia siku njema. Kwaheri.